Uamuzi huo hauwezi kukatiwa rufaa kwani ni uamuzi usiomaliza shauri. Anaendelea Mheshimiwa Lissu. Kesi ambazo nimeziwasilisha mbele yenu waheshimiwa majaji zinazungumzia uamuzi mdogo ni wa aina gani na uamuzi unaoweza kutolewa kama uamuzi wa mwisho unaweza kuombewa revision ni wa aina gani. Uamuzi unaomaliza kesi na kunyima haki za wadaawa ndio unaopaswa kukatiwa rufaa. Uamuzi unaokuwa treated as the final order ndio unaomaliza haki za msingi za wadaawa. Lakini kama uamuzi haufanyi hivyo, hauwezi kukatiwa rufaa. Sasa waheshimiwa majaji, baada ya kuwapitisha kwenye kesi hizo, nirudi kwenye hoja yangu ya msingi. Je, uamuzi wa Februari 24 mwaka huu ulimaliza kesi hii? Kama ni hivyo, ulimaliza kesi hii na kwamba sasa hivi sina kesi ya uhaini, basi hoja yangu haina msingi na maombi haya hayawezi kusikilizwa. Hoja yangu waheshimiwa majaji ni kwamba uamuzi wa Mahakama Kuu wa Februari 24, 2026 haukumaliza kesi namba 19065/2025, na kwa sababu haukumaliza, maombi haya ya revision yanakatazwa kuletwa mahakama ya rufaa. Anaendelea Mheshimiwa Lissu. Waheshimiwa majaji, uamuzi huo usema nini? Ili tujue kama ulimaliza kesi, lazima tuusome huu uamuzi unasema nini. Ruling yenyewe iko ukurasa wa 405 mpaka wa 432. Kwenye ukurasa wa 431 paragraph ya mwisho, waheshimiwa majaji, mtaona mahakama ilichokiamua. Kilichokataliwa kupokelewa na mahakama ni notice of addition substance of evidence. Mahakama Kuu haikusema kesi haitaendelea. Mahakama Kuu ilitoa mwongozo, haikutoa uamuzi wa mwisho wa kesi. Uamuzi wao ulikataa subordinate issue. Waheshimiwa majaji, ushahidi mwingine uko kwenye maombi yenyewe yaliyoletwa mahakamani, mahakama inayosema ilijadili na kukataa notice yao ya kuongeza ushahidi. Haisemi kesi ilifia hapo kutokana na uamuzi huo. Mahakama imekata notice of addition substance of evidence. Kwa hiyo wanalalamikia uamuzi wa notice kukataliwa. Jambo la pili ni je, mleta maombi anayo mamlaka ya kuiambia mahakama itumie mamlaka yake ya kupitia kumbukumbu ili kuridhisha matakwa yake mwenyewe? Jibu ni hapana. Hiyo sio haki yao kisheria, kwani wajibu wa kuangalia record ni wa mamlaka yenyewe. Part 226 itaendelea kwenye posti inayofuata. Naomba mnisaidie kushare ujumbe uende mbali. Basi nafikiri ndio update kutoka mahakamani ambapo tumesoma part ya 225 na naamini bila shaka nimesikika vizuri kabisa. Kama nilikuwa nasikika, mnaweza mkaniambia.
Kika vizuri sana mtu mkubwa, sana
Okay, nashukuru sana.
sana.
Nashukuru sana. Basi kama kuna mtu atahitaji, kama kuna mtu atauliza swali, unaweza ukauliza swali, na kama hakuna swali tutamruhusu
Tuendelee na update Dr. Slaa, tuendelee na update, lakini nimwambie huyu aliyetoka kuzungumza kwamba Dr. Tundu Lissu akitoka sio tu kumwombea, kumlinda, kuhakikisha tunamlinda kwa nguvu zote, kumlinda kwa nguvu zote na tupambane atoke. Asante.
Endelea.
Dokta amesema update imetoka, tuendelee na update.
Okay. Ya, basi tuendelee na part ya 220 na ngapi tulikuwa tunaenda nayo? 229.
Twende part ya 229 kama ilivyotoka hapa, maana pale tumeishia 228. 229 inasema, ngoja tufungue. Anasimama Mheshimiwa Lissu. Hapo nasikika vizuri ndugu zangu, nisije nikawa
Unasikika mtu mkubwa, tuendelee.
nasikika.
Unasikika, tuendelee vizuri kabisa.
Asante. Basi tunaenda na update ya 229. Anasimama Mheshimiwa Lissu, anasema baada ya kusikiliza hoja za wakili wa mleta maombi, naomba anze kwa kunukuu maneno ambayo mahakama hii inayasema kwenye kesi ya Commissioner General of TRA Criminal Case number 62/2022, pale ambapo maombi ya mdaawa yamezuiliwa na sheria, hawezi kufanya drafting ya kuhadaa mahakama. Wanasema uamuzi ulifanyika bila wao kusikilizwa. Mgogoro ulianza 19 February 2026, ukurasa 391, yani 391 wa record. Ugomvi ambao umetuleta hapa ulianza siku 5 kabla ya uamuzi ya maamuzi ya mahakama. Wakili wa serikali mkuu Renatus Mkude alisema, waheshimiwa majaji, tuko tayari kuendelea na mashahidi watatu, lakini kabla ya kuendelea tuna notice of additional substance of evidence ambayo imejazwa electronically siku ya jana. Katika ukurasa wa 392 mahakama imeamua kuwa tuendelee na mjadala kwanza na mashahidi kwanza, baadaye tutarudi kwenye hoja za notice. February 20th, yani February 20th, tarehe 20 manake 2026. Ukiangalia ukurasa wa 405 na 419 utayaona maneno niliyoyasema. Mahakama ikiamua tumesikiliza sehemu zote, kesi hii inaahirishwa hadi Jumatatu, ilikuwa tarehe 23 Februari 2026, kuanzia ukurasa wa 420 unaonyesha hayo. Mkude akasema wako tayari kuendelea na Katuga akafanya submission in chief page 421 na page 423. Katuga akajibu PO. Nikafanya rejoinder page ya 428, kuna ruling of the court. Baada ya submission of Renato submission in chief ya Katuga, rejoinder na reexamination in chief, ndipo mahakama ilitoa uamuzi. Kwa rekodi hiyo yote, nguvu ya kusema hawakusikilizwa wanaitoa wapi? Kwa sababu ya maombi haya, leo ni siku ya 139, kesi haiendelei kwa sababu ya uongo wao kwamba hawakusikilizwa. Haki ya kusikilizwa ni haki ya kikatiba, ni kweli. Sasa kwa ushahidi huu wanawezaje wakasema wakusikilizwa? Mmesikia wakili Katuga akisema mahakama ilikosea, ilipaswa iangalie reasonability ya hiyo notice, ipokee ushahidi, iangalie competence, kisha iamue. This is an appeal under 6.3 wanayoitaja. It's only clever drafting inayolenga kuiadaa mahakama. Iangalie TRA vs New Musoma Textile Industry kwenye orodha yangu ni kesi namba 7. Hawaruhusiwi kuleta malalamiko kuhusiana na hiyo notice kwenye mahakama hii. Kifungu 6.3 cha AJA, mamlaka ya mahakama hiyo sio hiyo wanayoiomba wao. Ukurasa wa 21 unaonyesha mjadala mpana wa ninachokisema sasa na inamaliza huu mjadala. Hamwezi kuanza kuangalia hiki kilicholetwa ni kitu gani mnapaswa kutazama. Je, huu uamuzi ni legal? Wanasema hawakusikilizwa. Mnaangalia kwenye record. Je, ni kweli hawa watu hawakusikilizwa? Hamwendi kwenye huu usikilizwaji hamwendi kwenye huu usikilizwaji ulikuwaje? Mahakama hii haiangalii mambo specific. Waheshimiwa majaji, mleta maombi alisikilizwa, hivyo ruling ya mahakama ni legal, imeandikwa na majaji wenye mamlaka Badala ya kusikiliza pande zote. Kama hawakufurahishwa, wanapaswa kukubaliana nao. Waheshimiwa majaji, waleta maombi hawana hoja yoyote ya maana. On the basis of this record, section 308 ya CPA imetajwa kwa lengo la kuwaalika mtengue kilichoamriwa na Mahakama Kuu, na waombeni msiende huko. Nitasema kwa ufupi sana juu ya section 308 ya CPA na nini mahakama ilisema inakataa kuongezwa kwa mashahidi mpya, kwa shahidi mpya, ushahidi mpya, ina deal na shahidi mpya tu. Inazungumzia ni katika mazingira gani shahidi ambaye hakutajwa kwenye committal proceedings anaweza kuongezwa kwenye trial. Mleta maombi hapa analeta ushahidi mpya wa shahidi ambaye ametajwa kwenye committal na sio shahidi mpya kama sheria inavyotaka. Anaendelea Mheshimiwa Lissu kwenye uamuzi, kesi ishe kisha wakapinge uamuzi huo. Pati ya 230 itaendelea kwenye posti inayofuata. Naomba nisaidie kushare, kulike na kucomment. Mimi nimemaliza ndugu zangu, asanteni sana. Naamini nimesikika. Nimesikika? Kama sijasikika ni kesi hiyo, nawapeleka mahakamani wote mliokuwa juu ambao hamjaniambia kama nilikuwa nasikika.
Kubwa umesikika.
Okay, asante.
Haziruhusu hicho wanachotaka kukifanya. Kwa hiyo nadhani kitu kikubwa kuwaona majaji wetu wako makini kiasi gani kusimama kwenye sheria. Nadhani ni hilo tu naweza kuliongeza kwa hatua ya sasa. Au kuna kitu ulitaka kupata ufafanuzi?
Unahitaji ufafanuzi zaidi unaweza ukamuuliza, lakini na mimi niombe hicho unachokiomba mtu mkubwa, kama watu wanaweza wakapanda hapa juu wakaweza kuuliza maswali ama wakauliza kitu chochote au ufafanuzi wowote, ningeomba wapande waitumie hii nafasi kwa sababu tuko na dokta hapa. Wanasema penye wazee kosi jambo kosi ukoko, ili tupate kupata manufaa zaidi na ili linaloendelea. Dokta ametupa nafasi leo tuwe naye hapa, basi tuitumie nafasi hii vizuri. Basi mimi nakurudishia maiki mtu mkubwa, na makubwa zaidi na mengine ya kusikitisha. Mtu mkubwa, tazama fedha za Watanzania za walipa kodi wa nchi hii zinavyotumika vibaya, hata pale ambako hakuna kesi ya msingi. Wewe jiulize, hizi kesi zinazoendeshwa tangu Mheshimiwa Tundu Lissu amekamatwa, pesa wanayotumia kuwalipa hao maaskari, mafuta, magari, vifaa vya kutisha wanavyowapa hao watu, fedha wanaolipa hao majaji, wanasheria wa serikali, mambo yote yanayotumika ni pesa nyingi, ndugu yangu, sio pesa ndogo.
Nina hakika bado tuna Dr. Wilbrod naye ni.
Ujiulize, hiyo pesa ingetumika kuleta mambo ya msingi katika taifa, ingeongeza vitu gani katika maendeleo ya nchi? Kwa hiyo ufikirie kwamba ama tukae tuwaze kwamba hii serikali ya CCM na tangu hiyo miaka wanaojivunia kwamba wameongoza nchi, wametawala nchi, ujue kwamba tumepoteza rasilimali nyingi za fedha za nchi yetu ambazo zingeweza kuleta manufaa mazuri katika taifa letu. Kwa hiyo kuna fedha nyingi zimepotea katika hiyo miaka yote walioongoza wanaojisifia. Kuna watu wamebandikwa kesi za ajabu, kuna mambo mengi ya kiovu ambayo kwa kweli kwa msingi hii kesi imetufumbua macho kwamba rasilimali za nchi, fedha ambazo zingeweza kusaidia kuleta miradi, kuleta mahospitali yakawa na huduma nzuri, shule za maana, maendeleo kwenye nchi, Hawa jamaa wako tayari kupoteza pesa kwenye vitu ambavyo si vya msingi katika serikali yetu. Kwa hiyo ndugu mtu mkubwa, tunajifunza mengi katika haya yanayoendelea, lakini hacha tuendelee kufunguka macho ili tarehe 7 iwe ni siku ya ukombozi, lakini tumejifunza mengi. Asante sana.
Shukuru sana ndugu yangu, basi naomba nimkaribishe mzungumzaji mwingine. Naona mzee wangu Epson Kimaro amepanda. Mzee Epson Kimaro, karibu.
Pati 230 anaendelea Mheshimiwa Lissu anasema, waheshimiwa majaji, naomba nimalizie kwa kusema yafuatayo. Mambo haya yameletwa kwa lengo moja tu, kurefusha mashauri na kuchelewesha kesi ya msingi ili mjibu maombi aendelee kukaa Ukonga gerezani. Leo ni siku ya 139, kesi haifanyiki na mimi nakaa gerezani. I am completely innocent but I am in prison kwa mwaka moja na miezi mitatu. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania article ya 59 subsection B kifungu cha 4 inazungumzia mamlaka ya DPP kuto kuchelewesha mwenendo wa mahakama, kuzuia mahakama kuu kuendelea na kesi kwa siku 139 kwa kuleta maombi ambayo wanayajua hayana msingi wowote. Kama hii ni kutenda haki, then inabidi tutafute tafsiri nyingine ya neno kutenda haki.
Anayomaliza.
Mamlaka ya DPP ni kuwezesha uamuzi wa haki wa haraka na usiokuwa na gharama kubwa. Niko mahabusu muda wote huo. Je, hiyo ni haki? DPP na mawakili wake wamepuuza mamlaka ya kikatiba ya DPP kwa maneno yao wenyewe. Walishabakiza shahidi moja tu, lakini hajaendelea kwa siku 139 kwa sababu ya maombi haya. Mheshimiwa Lissu anasema, ombi langu sio tu mahakama hii yakatae mambo hayo, sio tu hilo, ila maombi yangu kuwa mahakama ya rufani ina mamlaka ya kutoa amri ambazo zingetolewa na mahakama kuu. Kwa kutumia kifungu cha 367 cha kutaka mleta maombi anilipe fidia kwa kunifanya nikae gerezani kwa siku 139 bila kesi kuendelea kwa sababu ya maombi yake. Yakataeni maombi hayo na maamuzi ya DPP ili anilipe fidia kwa usumbufu wote alionifanyia. Mheshimiwa Lissu anasema hiyo ni tu kwa waheshimiwa majaji na mahakama ya rufani. Anasimama wakili wa serikali Katuga anasema tumeleta maombi yetu na tumeiomba mahakama hii tukufu kwamba tumenyimwa haki ya kusikilizwa kwenye huo ushahidi, tunaomba uongezwe. Ulikataliwa kabla ya kufika katika hiyo mahakama. Mjibu maombi ameialika mahakama hii kwenye proceedings kuanzia peji ya 391 akizungumzia submission ya uhalali wa notice yetu. Tulipata nafasi ya kusikilizwa kuhusiana na notice yetu, sio nafasi ya kusikilizwa kuhusiana na huo ushahidi. Hatueleweki, halafu tunaambiwa tumefanya clever drafting. Ushahidi umekataliwa kabla ya kuingizwa. Tulisikilizwa kwenye notice tu, anasema Katuga. Mjibu maombi anaposema tulipewa haki ya kusikilizwa, hakutuelewa kwenye engo gani? Hakutuelewa kwenye engo gani? Kuirejesha mahakama hii katika kifungu cha 308 anasema ni kuomba rufaa kwa mahakama hii. Sisi tulikuwa tunaonesha walichofanya na kilichotakiwa kufanyika. Katuga anaendelea kusema, sisi hatujaleta maombi haya kuchelewesha kesi, Tumekuja hapa kuiomba mahakama iweze kutafsiri sheria. Kifungu cha 367 kinatumika pale mahakama inapokuwa imesikiliza kesi na kuona kwamba kesi hii ni ya kutengenezwa. Kwa mujibu wa sheria tunasema maombi yetu ni ya muhimu, tunaomba yakubaliwe na yatazamwe na kuita hizo proceedings kuangalia kile ambacho tunakilalamikia. Jaji anasema basi baada ya kusikiliza pingamizi la awali pamoja na maombi haya, tutakwenda kuamua kwanza kuhusu pingamizi la awali. Kama tutakuwa tumekubali, basi itaishia hapo. Kama pingamizi litakataliwa, basi tutaendelea. Tutawajulisha tarehe ya uamuzi. Imepigwa koti ya kinyonge, ni kama jamaa mchana umepita kama upepo. Nawatakia Ijumaa njema. Julai 7, 2026, tukutane barabarani. Usisahau kubeba bango lako lenye ujumbe wa madai yetu ya msingi. Naomba riposti yako. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, kesi hii imeishia hapo.
Eberi. Fidia ya haki iweze kutimizwa. Kwenye upande wa fidia naomba nimalizie hapo. Nije upande wa pili. Sisi tuendelee na ari ya kudai nchi yetu iko juu sana. Tusikate tamaa, tuendelee kutiana moyo, kwa sababu hawa watu walioko madarakani kuna kila sababu ya kuwatoa leo. Sio tena leo, ilitakiwa tuwatoe jana, lakini kwa sababu wamekamata hivi vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na ndio maana wanajiweka kimabavu kuwa madarakani. Kila mmoja Mtanzania, kila mmoja wetu tuweze kupaza sauti. Inawezekana hatuna nguvu ya bastola, bunduki, mabomu, lakini sisi tuna nguvu ya kimungu, tuna nguvu ya sauti. Sema tu itatosha kumfikia huyu mwenye mamlaka ambayo hana mamlaka hayo ambayo sisi hatujampa. Siku zote shetani hanaga nguvu, ni kukemea kwa neno. Shetani unampiga kwa neno tu. Kwa hiyo hata hii serikali ya Mama Samia, hata umama tunampa bure, huyu jinamizi Samia na watu wake, hawa watu hawana uhalali, hawa ni mashetani. Tukiwa na Mungu kweli tunaweza tukawakemea na wakanywea, wakapotea. Hizo bunduki walizokuwa nazo na hazitatumika kutuua. Mimi naambia kabisa tutoke tarehe 7, wana bunduki na tutawashinda, kwa sababu uhalali huo hawana. Huo uhalali wa kutuongoza hawana, kwa sababu waliingia madarakani kwa kutuua, waliingia madarakani kwa kuua Watanganyika. Hamna aliyemchagua Samia Suluhu Hassan, na ndio maana sasa hivi wanatumia vitisho kubaki madarakani. Ukiangalia mazingira yaliyopo, huyu Nchemba, Mwigulu Nchemba, hana chochote cha kuweza kusimama mbele za mamlaka ya binadamu walio na akili timamu kusema kwamba eti yeye ni waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hayo mamlaka hana, anasimama kwa sababu ni ushetani ndio unaomfanya asimame hapo mbele. Na mimi nasema kwamba Mwigulu Nchemba miongoni mwa watu ambao wanatakiwa wafungwe na wanyongwe, kwa sababu katika watu ambao wamewafanyia makosa makubwa wa Tanganyika, huyu jamaa ni namba 1, kwa sababu toka alivyokuwa waziri wa mambo ya ndani, yeye ndo aliandika rekodi ya kwanza miili ya Watanganyika kuokotwa kwenye mifuko ya sandarusi, na hakuna chochote kilichofanyika. Mbaya zaidi, ndugu yake alipigwa risasi, yeye hakusema chochote kama Mwanasingida. Leo hii anatubagaza, anatoka mbele za watu kusema eti kuna Watanganyika wamelipwa. Hasemi hao Watanganyika wao waliolipwa wamelipwa na nani, wamelipwa shilingi ngapi, nchi gani wanaotoka hao wanaowalipa? Kwa nini wasiwaambie hao wenye nchi ambao wanawalipa? Wasiwaambie Tanzania ni sehemu ya jumuiya ya kimataifa. Kwa nini wasiwaambie mabalozi kwamba kuna taasisi ambayo inawalipa Watanganyika wanaingiza mabomu? Kwa nini wanakaa kimya? Hiyo ni ishara tosha na ushahidi tosha. Hawana sababu, hao ni yani wamefeli, wanatafuta pa kujifichia.
Huo wote ni uongo wa asubuhi, na ni bahati mbaya sana, na itaandikwa kwenye historia kwamba hakuna waziri muongo, waziri mkuu muongo kuliko wote aliyewahi kutokea kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama Mwigulu Nchemba, kwa sababu anaongea kwa mamlaka ya waziri mkuu, lakini ni uongo katika 100%, ni uongo hali ya juu. Huwezi kuwasingizia Watanganyika ambao wanadai haki yao, eti unawaambia watu kuna watu wameingiza mabomu, kuna watu wanalipwa. Wamelipwa na nani? Husemi. Wamelipwa wapi? Husemi. Ni nani anayelipwa? Husemi. Wewe ni waziri mkuu gani? Sisi Watanganyika ambao tunajitambua, na tutawaambia Watanganyika wengine, tutakukataa asubuhi, tutakukataa mchana, tutakataa usiku. Wewe hufai kuwa kiongozi wetu, huna mamlaka ya kutuongoza, na ndio maana umekosa ushawishi, na ndio maana unavyoona mtu kama huyu hata Mungu anamlani. Waziri mkuu aliyepita Majaliwa alipigiwa makofi, yeye ikamuuma, anasema eti yeye sio waziri mkuu wa kupigiwa makofi. Ina maana kwamba kama upigiwa makofi wewe hukubaliki. Ina maana Watanganyika wamekukataa, ina maana hufai. Pamoja na waziri mkuu aliyopita kwa madhaifu yake, aliua watu, lakini wewe umemzidi kwenye vyeo vya uuaji. Wewe ni muuaji zaidi wa waziri mkuu aliyepita. Hakuna waziri mkuu ambaye ana makosa makubwa dhidi ya binadamu kama wewe. Yaani wewe kwenye ICC, Mwigulu Nchemba baada ya Samia, anayefuata ni Mwigulu Nchemba, anayefuata ni Mwigulu Nchemba. Akitoka hapo JK, Jakaya Kikwete, ndio hao ambao wanatakiwa wafuate katika. Na kama tukichukua nchi yetu, tusisubiri mahakama ya kimataifa, sisi wenyewe kwenye sheria zetu tutapitisha kwa dharura. Hao waliotufikisha hapa lazima walipe haya madhambi walioyafanya Watanzania. Wanaomaliza chuo kikuu hana hata uelewa. Wameondoa mijadala. Chuo kikuu cha Dar es Salaam Nkrumah kilikuwa ni chemchem cha mijadala, lakini sasa hivi vyuo vikuu wanazalisha machawa, wanazalisha mashoga badala ya kuzalisha watu ambao wenye akili. Unashindwa kuelewa. Leo hii chuo kikuu cha Dar es Salaam kimeshuka thamani sijui cha ngapi katika Afrika, na kati chuo kikuu kilikuwa kinathaminika. Tunataka vyuo vikuu viwe vichemchem, na hatutaki tena lugha ya Kiswahili itumike kusomesha watoto wetu. Lugha ya Kiswahili itumike kama lugha. Tunataka mtoto wa Kitanzania aelewe lugha ya dunia, ili mtu aliyoko Sumbawanga akiangalia CNN aweze kuelewa kwamba CNN inasema nini kuhusu Tanganyika, na yeye atoe maoni yake kama kuna sema kutoa maoni. Hii kujifanya kwamba tunajifanya kwa kukienzi Kiswahili na wakati watoto wao wanawatumia wanajifunza Kiingereza, alafu sisi watoto wetu wanabaki kwenye Kiswahili, hatutakubali. Wabaki makini, hawajui knowledge, lugha imeshindwa. Lazima tufike hatua, ndugu zangu, tukubali tubadilishe nchi yetu. Dunia imetuacha, ifike hatua sisi tukimbie wakati dunia inatembea. Kwa hiyo ni waase wote, mabibi na mabwana, tarehe 7 tutoke kwa nguvu moja, tutoke. Na ni waase vyombo vya ulinzi na usalama wasirudie tena makosa waliyofanya tarehe 29 Oktoba. Walisababisha wao kusababisha Watanganyika kuuawa, kwa sababu wanajeshi huwezi kujitokeza mbele za watu alafu ukaacha Watanganyika wakauawa. Nyinyi mlikuwa mna haki na mmeapa kulinda mipaka na Watanganyika, lakini kwa sababu ya uwezo wenu mbovu wa kutokuelewa mkaamrishwa muondoke, mkaacha Watanganyika kuuawa na wahuni. Haya mambo Watanganyika hawatawasamehe. Sasa kuna nafasi nyingine ambayo imejitokeza tarehe 7 mwezi wa 7. Wanajeshi, polisi, na waombeni sana, msisikilize amri ambazo hazina mamlaka, msisikilize amri ambazo ni za kishenzi. Hawa watu wamekosa huo uhalali. Mwasikilize Watanzania wanasema nini, muwasapoti. Kama hatutaki hii mamlaka, muwasaidie kuutoa. Mnatakiwa mwe na majeshi kiasi gani? Hebu watoeni hawa watu ili tuweze kuwa huru, tuamue nchi yetu inaendaje. Na waombeni jamani, tumechoka na huu utawala, tumechoka na huu utawala jamani, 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 kila mmoja aliyopo tuombeni, tuhamasisheni tutoke, tuhamasisheni tutoke tarehe 7 tukachukue nchi yetu, na hata kama tutachukua hiyo tarehe 7 tuendelee kutoka na tutoke na tutoke na tutoke na tujiwekee malengo. Lakini mimi Mungu anavyonionyesha, hii serikali ni muda mchache sana inaenda kudondoka, na tunaenda kupata nchi yetu, na tutaenda kuipanga vizuri, tutaenda kutumia rasilimali zetu vizuri, ili watoto wetu na watoto wa watoto wetu waje wafaidike na rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu alitupatia.
Kutusaidia kuwa na maziwa makuu, kutupatia mito mizuri, kutupatia ardhi yenye rutuba, kutupatia madini yenye thamani na watu wenye akili. Wasitufanye sisi hatuna akili, ni wao waliotufanya duniani tunaonekana hatuna akili. Watanganyika tuna akili za kutosha kuifanya Tanganyika iwe sehemu kubwa zaidi duniani, kwa sababu ni sehemu ya kipekee kuliko nchi nyingine zozote duniani. Moderator, naomba nirudishe mic, lakini mimi nitoe wito kwa kila mtu tarehe 7 amhamasishe kila mtu, tuendelee kumwombea mwenyekiti wetu, atutie nguvu Tundu Lissu, tumpiganie, kwa sababu yeye akitoka ndiye atakayetupa mwelekeo. Tundu Lissu atakapotoka tutamsikiliza yeye. Mzee, unasemaje? Tuendeje? Mimi naamini ndio kiongozi pekee ambaye amebeba damu, amebeba mioyo, amebeba nafsi zetu na nafsi za watoto wa watoto wetu kutupeleka katika nchi ya ahadi. Tutamsikiliza yeye anataka kutupeleka wapi. Kwa hiyo hatutamwacha, tutaendelea kumwombea awe na afya tele, awe na akili timamu, ili atakapotoka atupe uelekeo. Na Mwenyezi Mungu, mimi naomba usimuue huyu mtu mpaka atoke, aonyeshe uelekeo wa nchi hii inakoelekea wapi, ndo mchukue. Moderator, naomba kurudisha mic.
Kushukuru na kushukuru. Sasa tumkaribisha Dr. Slaa kama atakuwa na jambo lolote la kuzungumza, lakini wakati huo naona kwenye room chat kuna link hapa ya Facebook. Hebu ngoja nifungue tuone inasema nini. Dr. Slaa, karibu.
Naam, mtu mkubwa, tumebaki wachache juu hapa. Sehemu muhimu sana, ni sehemu muhimu sana kupata maoni ya wadau wengi. Namuona Askofu Mwana Mapinduzi yuko chini, nimempa maiki, nimemtumia mkono of course, kwa lugha inayoeleweka kitaalamu. Sijaelewa kama ameiona, lakini najisikia kama nakuwa mpweke sana napomwona modeleta mahiri sana, mpambanaji, mwongozaji wa muda mrefu wa battalion ya jeshi la ukombozi, Madam Naomi, naye yuko chini amekumbatia mjukuu wake tu kwenye bega la kushoto, naye vile vile kawa chini hapo, jambo ambalo sijajua kama ni la kawaida, labda pengine kwa sababu kina mama wana mambo mengi ya kuwajibika. Tupate tu kujua hawa tuliowatumia mkono kama watapanda.